Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale waliofanya dhidi ya Mwenyezi Mungu vipenzi, wanaviabudu, wanawapenda dhidi ya Mwenyezi Mungu. Na ukishapenda viumbe dhidi ya Mwenyezi Mungu una mashaka. Hii min duni ndio tatizo. Dhidi, yani yale mambo asiyotaka Mwenyezi Mungu, wao hawavipenzi ndio wanaoyataka, na wewe bado unawapenda. Kumpenda mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu si kosa, ikiwa yule mtu anafanya yale anayotaka nani? Mwenyezi Mungu. Lakini unampenda yule ambaye anafanya mambo asiyotaka Mwenyezi Mungu, anamkera Mwenyezi Mungu, anamwasi Mwenyezi Mungu, wewe ndio umeweka mapenzi yako kwake, hilo tatizo. Walladhina ittakhadhu, na wale waliofanya min duni, dhidi yake Mwenyezi Mungu aulia vipenzi, Allahu hafidhun alayhi. Hapa alifu ya Allah haitamkwi, ukiunganisha maneno sema walladhina ittakhadhu min dunihi awliya Allahu hafidhun alayhim. Awliya Allahu, awliya Allahu. Kama ukirudia mfano pumzi zimekuishia ukasema hivi walladhina ittakhadhu min dunihi awliya Allahu hafidhun alayhim, halafu ukataka uanze Allahu hafidhun alayhim wama anta alayhim biwakil. Ukirudia pale utasema Allahu, ikiwa utarudia kuianza ile kama uliishiwa na pumzi. Lakini kama utaunganisha a ni moja tu iliyoishia kwenye neno auliyaa. Tumefahamiana eh? Ikiwa utarudi kwanza utasema Allahu hafidhun alaihim, ukiunganisha auliya Allahu, ile a imekwenda kwenye auliyaa, huku Allahu alifu yake haitamkwi ikiwa unaunganisha. Ikiwa utarudi kwanza ndio utaanza Allahu hafidhun alaihim wama anta alaihim biwakil, unakwenda namna hii. Walladhina ittakhadhu min duni awliyaa, na wale waliofanya dhidi yake Mwenyezi Mungu vipenzi, wanavipenda mpaka wakamwasi Mungu, basi Allahu hafidhun alaihim, Mwenyezi Mungu anawahifadhia vitendo vyao, anawahifadhia vitendo vyao vyote wanavyovifanya dhidi ya Mwenyezi Mungu vinaandikwa, vinahifadhiwa. Halafu siku ya Kiyama wataambiwa siku fulani saa fulani ulifanya kitu fulani dhidi ya Mwenyezi Mungu kwa unachokipenda, siku fulani siku fulani ulifanya, vinahifadhiwa kwa ajili yao vyote, vinawekwa kwenye kumbu kumbu. Na kazi hiyo anaifanya Mwenyezi Mungu kupitia malaika wake. Wama anta alaihim biwakili, na wewe kwao sio wakili, hutosimama wewe kutetea wala kuwashambulia siku ya Kiyama. Mwenyewe Mwenyezi Mungu atawahukumu. Anaambiwa mtume hivyo na tunaambiwa sisi Waislamu hivyo. Hilo jambo atalishughulikia Mwenyezi Mungu kupitia malaika wake, sisi hatuna mkono katika hilo. Tumefahamiana? Si kawaida yetu kutoa mawaidha, kusema na hawataki, basi atashughulika nao Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wakadhalika, na namna hiyo hiyo, auhaina ilaika, tumeleta wahai kwako, Qur'anan, kisomo, arabiyan, cha Kiarabu. Qur'anan arabiyan, kisomo cha Kiarabu. Kwa sababu Mtume sallam ni Mwarabu, angeteremshiwa cha lugha nyingine yoyote, kazi ya kwanza ingekuwa ngumu kwa wale wenzake kuwafahamisha, wakafahamu kwa nini imekuja katika lugha hii. Siku zote jambo lazima lipate mwanzo, lipate pa kuanza. Hasa Mtume ni Mwarabu, anazungumza Kiarabu, Qur'ani imeteremka kwa Kiarabu, ili apate wenzake kwanza, halafu watoke pale ndio watanue katika maeneo mengine. Kwa hivyo lazima pawe pana mahala pa kuanzia, na lugha zote kaziteremsha Mwenyezi Mungu. Kama ingekuwa Mtume Muhammad ni Mswahili na Qur'ani ingekuwa Kiswahili. Kama angekuwa mzungu na Qur'ani ingekuwa Kizungu, kwa lugha yote ile ambayo yeye angekuwa anaitumia. Kama angekuwa Muhindi ingekuwa Kihindi, kama angekuwa Mchina ingekuwa ya Kichina. Hakuna mtu mmoja aliniambia siku, si Muislamu, anasema nyie mnafuata Waarabu. Muhammad alikuwa Mwarabu na Qur'ani yenu nyie ya Kiarabu. Nikamwambia okay, kwani wewe ulitaka awe nani? Angekuwa Mwafrika na Qur'ani ikawa Kiafrika. Nikamwambia vizuri. Sasa katika Waafrika kuna Waswahili, kuna Wabantu, kuna Wahausa, ulitaka angekuwa nani? Angesema angekuwa Mswahili na Qur'ani ikawa Kiswahili.
Kaambia vizuri. Sasa baada ya kuwa Muhammad Mswahili na Qur'an ya Kiswahili, hao makabila mengine wangesema vipi? Wangesema Muhammad wenu Mswahili na Qur'an ya Kiswahili, ingekuwa yetu ya Kibantu au ya Kihausa tungemkubali. Kila mahala watu wangekataa kwa hoja hiyo hiyo. Angekuwa Mchina, wasoko wa China wangesema hivyo. Angekuwa Mwingereza, wasoko Uingereza wangesema hivyo hivyo. Kwa hivyo ilikuwa lazima tu atokane na eneo fulani na lugha fulani, ndio lazima, ndio binadamu wenyewe. Tungefanyaje? Sasa kwa kuwa Mungu kachagua Waarabu, unachukia wetu, hupendi. Lakini lazima ilikuwa atokane na jamii fulani ya watu na lugha fulani, na ingekuwa yoyote ile wewe usingetaka kwa sababu si yako. Umenifahamu vizuri hapo? Kwa hivyo hilo ni tatizo. Duniani mpaka leo sheria ziko katika lugha ya Kiingereza na lugha ya Kifaransa. Ndio lugha kubwa za sheria ulimwenguni. Ukienda Umoja Mataifa, sheria iko katika lugha ya Kiingereza. Sasa tuseme lazima kila sheria ikae katika kila lugha. Kwenye matumizi ya ndani sawa, lakini ya kimataifa lazima tuwe tuna lugha moja au mbili au tatu za sheria dunia. Kiswahili bado hakijawa lugha ya sheria. Umenifahamu? Ndio maana huku mahakamani wanaweza kufika mahala wakajadiliana kifungu cha sheria, wakili akasema, Mheshimiwa Hakimu, naomba tuisome sheria kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu neno lililotafsiriwa kwenye lugha ya Kiswahili linaweza kuwa halikidhi maana iliyopo katika lugha ya Kiingereza. Na sisi hali kadhalika kwenye sheria yetu ya Kiislamu, mnaweza kwenda kwa kadhi kule mkavutana, we unasema mheshimiwa, naomba sheria isomwe kwa lugha ya Kiarabu, huenda ikawa hapa Kiswahili hakijakidhi mahitaji. Ngoja nikupe mfano. Kwani neno kuacha katika Kiswahili maana yake nini? Kwa mfano mtu anasema mke wangu nimemwacha harusini. Kamwacha harusini kampa talaka, au kamwacha huko atakwenda asubuhi kumchukua? Mke wangu nimemwacha harusini, kamwacha kampa talaka, au kamwacha atakwenda kumchukua asubuhi? Unaona ishakuja tata. Katika Kiarabu ukisema nimemwacha kwa maana nitakwenda kumchukua, wakati mwingine taraktuha. Kama nimemwacha kumpa talaka, talaqtuha. Unaona maneno mawili? Sasa Kiswahili tutatumia neno moja tu, nimemwacha. Sasa itakuwa haliwezi kukidhi mahitaji ya kisheria, lakini talaqtuha nimempa talaka, taraktuha nimemwacha tu huko. Umeona kazi hiyo? Kwa hivyo lugha wakati mwingine inaweza kubeba sheria, na kuna wakati mwingine kuna lugha haziwezi kubeba nini? Sheria. Kama lugha haiwezi kubeba sheria, sheria itakaa kwenye lugha ile ambayo inaweza kuibeba ile sheria, halafu tutatafsiri kwa lugha ile. Imefahamika? Articles of Union, mkataba wa muungano uliosainiwa na Julius Kambarage Nyerere kwa niaba ya Jamhuri ya Watu wa Tanganyika na Mzee Abedi Amani Karume kwa niaba ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Originally umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Kiswahili ni tafsiri tu. Kwa hivyo tunapogombana kwenye suala lote la muungano, hatutotegemea tafsiri ya Kiswahili, tutakwenda kwenye doctrine ya Kiingereza ilivyosema. Tumefahamiana? Kwa sababu ule ndo originally mkataba. Kwa hivyo lugha inayotumika katika sheria na katika jambo ni muhimu sana. Turudi kwenye somo. Wakadhalika auhaina ilaika Qur'anan arabia, na namna hii tumeleta wahi kwako Qur'ani kisomo arabiyan cha lugha ya Kiarabu, litundhira ummal qura, uonye mama wa miji. Mama wa miji, tunatafsiri miji. Qura ni jamu ya qarya, qarya ni kijiji, qura vinakuwa vijiji. Lakini zamani dunia ilikuwa ule mji mkuu unaitwa qarya, kijiji, qura vijiji. Siku hizi tunauita mji na ile inaitwa miji, mama wa miji. Na katika Arabuni yote katika enzi zile, Maka ndo alikuwa mama wa miji yote. Maka ndo alikuwa mama wa miji yote. Na mama hapa sio manake umezaa, manake ni tegemeo. Mama manake ni tegemeo. Sheria mama ya nchi ni katiba, manake sheria zote zinategemea pale. Kwa hivyo ummu Maana yake tegemeo. Na mama kweli ni tegemeo la mtoto, kwa sababu mtoto kila wakati, ndio maana mpaka leo mtu akipata jambo gumu na utu uzima wake asema mama, imama, na utu uzima kote, na mamako pengine yuko kaburini, unasema mama we, yuko wapi we mamako unaomuita? Lakini manake tumejengeka hivyo tangu utotoni kuwa mama ndo kimbilio la matatizo. Ummul Qura, mama wa miji ni Maka, na kiko chuo pale kinaitwa Jamiat Ummul Qura, chuo kikuu cha Ummul Qura, mama wa miji, kiko Maka pale. Na kwa sababu jamii za Waarabu wote zama za ujahilia walikuwa wanaiheshimu Maka, hawauani, hawapigani vita, wakaenda pale wanasalimu amri. Maka walikuwa wanaheshimu wote. Ndio maana Mwenyezi Mungu anawakumbusha Makuraishi, kabila la asili la watu wa Maka, liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaifi falyabudu rabba hadha albaiti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfi. Tulipotafsiri sura hii tumesema maneno mengi sana kuhusu Maka hapa hapa nakumbuka, lakini ndio tena watu wazima hawakumbushwi na wengine walikuwa hawapo. Maka iliheshimiwa na watu wote wa Arabuni katika enzi hizo. Kwa hivyo ikaitwa Ummul Qura, mama wa miji. Walikuwa watu wanagombana, wanakogombana basi wasema tukapatanishwe Maka. Na Waislamu laitani ingekuwa duniani tunafanya hivyo, tukigombana tunakwenda kupatana Maka, tungemaliza matatizo sana, lakini hatutekelezi. Nimeshuhudia mimi mgogoro wa Afghanistan ukipatanishwa Saudi Arabia, na ulipatanishwa Maka, halafu wakaja Madina kuja kusali pale na kutembea, halafu wakaondoka. Na mimi nimesali msikiti wa Jamia wa Madina, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale wanaogombana wamekuja pale, washatoka kupatanishwa Maka huko, lakini waliporudi hawakuchukua hata mwaka mmoja, wakapigana tena. Ili ni kera sana. Afghanistan ilikuwa inaongozwa na chama cha kikomunisti kinachoongozwa na mtu mmoja anaitwa Najibullah, aliyekuwa anaungwa mkono na Warusi. Akaleta kero sana, watu wakaamua kumpinga, nchi ikawa na vurugu, yakatokea makundi makubwa matatu yanampinga Najibullah. Kundi la kwanza ni kundi la wasomi wa chuo kikuu likiongozwa na Profesa Burhanuddin Rabbani, alikuwa mkuu wa chuo cha Kiislamu, akawa anaongoza mapambano dhidi ya utawala wa Najibullah, akawa na kundi lake anaitwa Burhanuddin Rabbani. Halafu na chama cha wafanyakazi kilichokuwa kinaongozwa na mhandisi mkuu wa ardhi na majenzi Gulbuddin Hekmatyar, nacho kikawa kinampinga Najibullah. Halafu jeshi la ulinzi la nchi lilikuwa na upande wa jeshi la anga likiongozwa na jemedari wa jeshi Ahmad Shah Masud, naye akampinga Najibullah. Yakatokea makundi matatu yanapambana. Na Waislamu wengine wakamngoa Najibullah, wakaipata nchi. Wameipata nchi, wanagombana sasa nani awe rais, wanagombana nani awe waziri wa ulinzi, nani awe waziri mkuu. Vurugu kweli kweli. Wakaletwa pale Madina kupatanishwa. Kwanza wakaanza Maka wakapatanishwa, alafu wakaja Madina kutembea. Wamesali safu ya mbele, tumepewa nafasi sote kwenda kuwapa mkono. Nimepata bahati ya kuwapa mkono wote, Burhanuddin Rabbani, Gulbuddin Hekmatyar na Shah Ahmad Masud. Burhanuddin Rabbani anazungumza Kiarabu na kile Kipashian cha Afghanistan. Gulbuddin Hekmatyar anazungumza Kipashian cha Afghanistan na anazungumza Kiurdu cha Pakistan kwa sababu amekaa sana Pakistan. Shah Ahmad Masud anazungumza Kiirani tu na kile Kipashian na Kiingereza cha mbali hivi anakisukuma sukuma. Kwa hiyo Gulbuddin nani Burhanuddin nimesema naye kwa Kiarabu akafurahi sana. Nikamwambia mimi natoka Tanzania na nini, Arif Tanzania, Arif Tanzania. Nikazungumza na Gulbuddin Hekmatyar kwa lugha ya Kiurdu. Aap kya haal hai hazrat? Akaambia tum Urdu jante? Akaambia ha, main Urdu janta hu thoda hai. Kwa sababu yule ni mtu wa Pakistan. Tukasalimiana. Shah Ahmad Masudi nikamsukumia Kiingereza, tukaenda hivyo hivyo tukafahamiana. Wameondoka pale wanakumbatiana, wako pamoja na nini. Allahu akbar.
Wameshuka kule, haukufika hata mwaka, wameandaliwa serikali vizuri. Burhanuddin Rabbani awe rais, Gulbuddin Hekmatyar awe waziri mkuu, Shah Ahmad Masudi awe waziri wa ulinzi na naibu waziri mkuu, wagawane madaraka vizuri. Hawakuchukua mwaka, wakaanza tena kugombana wenyewe kwenyewe, mpaka akaingia mtu anaitwa Taliban na kiongozi wao anaitwa Mulla Muhammad Omar Chongo. We hao jamaa nuksi kiyama kuliko salafia, chinja chinja tu. Mpaka leo timu lao lile na nchi lao halijakaa vizuri. Duniani kokote ukionyesha pasipoti umeingia Afghanistan utapekuliwa mara 20, kwa sababu kule silaha njenje, mabomu njenje, kila kitu vurugu tu. Tumevamiana. Namshukuru Mungu kanijalia sijakanyaga ardhi ile, wala sina nia ya kuikanyaga. Twendeni mbele. Kwa hivyo Waislamu ndio tuna tatizo letu. Litundhira umma alqura, ili uonye mama wa miji, wa man haulaha, na walio pembezoni mwake, Taifu, Madina na miji mingine yote ambayo ndio Saudi Arabia yote imeingia pale. Watundhira yauma aljam'i, na uonye siku ya kusanyiko, la raiba fihi, hakuna shaka ndani ya siku hiyo. Uwaonye watu iko siku watakusanywa wote, watafufuliwa, na hiyo haina shaka ndani yake. Uionye siku ya Kiyama kwamba watu wajipange na siku ya kukusanywa na kuhesabiwa na kuulizwa maswali, haina shaka ndani yake. Fariqun fil jannati, timu moja itakwenda peponi, wa fariqun fis sa'ir, na timu moja itakwenda motoni. Timu moja itakuwa peponi na timu moja itakuwa wapi? Itakuwa motoni. Hakuna kundi la tatu, makundi ni mawili tu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, imma aljanna wa imma nar, ama pepo ama moto. Hakuna kitu cha katikati. Wako watakao katikati kwa muda, lakini mwisho wataamuliwa. Ashabu la Arafi utaiona katika sura la Arafi kule, lakini mwisho lazima waamuliwe, ama uende peponi au uende motoni, kwa sababu hizo ni njia mbili tu za malipo. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kikundi cha peponi Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, na kikundi cha motoni Mwenyezi Mungu atuepushe. Aya 7 hii. Leo nitoe fursa ya maswali zaidi inshallah. Tuishie hapa, tutakuja kuanza walau shaa Allahu la ja'alakum ummatan wahida. Imekuwa kama maudhui inakwenda upande mwingine kidogo. Naam, nafasi ya maswali. Bwana Hamid. Wa alaikum salam. Hadithi unaoisema wewe inasema hivi: ikhtalafat alyahudu ala 71 firqa wa ikhtalafat an-nasara ala 72 firqa wa sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida. Wayahudi wametofautiana katika makundi 71 na Wakristo wametofautiana katika makundi 72 na umma wangu utatofautiana katika makundi 73. Yote yatakwenda motoni isipokuwa moja. Alafu akaulizwa ile utakalo peponi ile aina gani, akataja kufuata Qur'ani na Sunna na kila kitu. Lakini ninachotaka kukumbusha ni kwamba haionyeshi kuwa makundi haya manake yatasababisha kule iwe makundi ya peponi mengi. Yale makundi ni hizi tofauti zetu za kidunia, lakini kwenye uamuzi katika hayo 73 moja tu la peponi, 72 yote ya motoni. Kwa hivyo bado kule makundi yatakuwa mawili, kundi la peponi na kundi la motoni. Umenifahamu vizuri hapo? Hizi makundi haya ni hapa duniani kwamba kundi hili na kundi hili, lakini siku ya kiyama wa motoni kundi lao na wa peponi kundi lao. Kwa hivyo zile timu za huku, madhehebu, sio nini, hivyo vitu sivyo vitakavyozingatiwa. Wallahu a'lam. Swali jingine kama lipo. Naam. Ukisoma Qur'ani kwa ujumla wake na hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallam, utaona kuwa hata peponi kutakuwa na malaika wenye majukumu yao na motoni kutakuwa na malaika wenye majukumu yao. Kwa hivyo wako malaika ambao majukumu yao yataendelea, wako wa peponi na wako wa motoni. Tulisoma katika sura iliyopita, ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka, watamwita yule malaika motoni, Maliki, mwambie Mola wako atumalize. Na maana Maliki atakuwepo pale motoni. Kwa hivyo wako malaika watakaosimamia habari za pepo na moto, na wataendelea kuwepo khalidina fiha, kama watakavyokuwa watu peponi na watu motoni. Lakini inaonekana orodha ya malaika ni kubwa, wengine majukumu yao yatakuwa hayapo. Je, wale ambao watakuwa hawana majukumu ya peponi wala motoni watakwenda wapi? Ndio labda swali linakuja. Tumefahamiana?
Wanazuoni wengi wanajaribu kutoa kwa mitazamo yao, wasema kwa kuwa malaika hawana uwezo wa kutenda dhambi wala kutenda thawabu, hawana hukumu. Sasa hawana hukumu mawili, ama Mwenyezi Mungu kwa rehema zake aseme sasa haya kaeni peponi, au aseme basi hakuna haja ya kuwepo, wafute wamalizike tu. Sasa yule aliyesema wakaingia peponi wamefanya kazi ya Mwenyezi Mungu vizuri, wataulizwa swali, peponi kuna kula na kunywa, na hao malaika hawali wala hawanywi, je, huko watabadilika sasa? Kwa hivyo hoja inayotiliwa nguvu ni kwamba wale waliokuwa hawatakuwa na majukumu watafutwa, hakuna haja tena ya kuendesha mambo yote katika ulimwengu. Swali,
Katika jahazi ni kwa Qur'ani hata kupitia jahazi
Qur'ani au nakusudia karatasi za msahafu na nini?
Eh, karatasi.
Ndio mimi nataka kidogo Kiswahili chako kikae vizuri, vizuri. Wanazuoni wengi wamesema msahafu ukioza, ukiharibika, ukichanika chanika, hauwezi tena kufanywa marekebisho ukatumika, ni bora kuuchimbia shimo ukaufukia, alafu utakwenda mle utayayuka, utaoza kama vile mbao uchanganyike na mchanga. Lakini wako uliosema ikiwa hayo ni magumu, basi itaruhusiwa kuchoma moto, lakini la kuchoma moto si jambo zuri kuliko la kufukia. Kwa hivyo bora ufukie. Wallahu a'lam. Swali jingine, naam, bin Adnan. Sawa. Qur'ani inasema, Mwenyezi Mungu anasema na ziko katika hadithi al-Qudsi, wa rahmati wasi'at ghadhabi, huruma zangu zimeienea hasira yangu. Yaani Mwenyezi Mungu huruma anayo na hasira nayo, lakini huruma imefunika ile hasira. Umenifahamu? Mwenyezi Mungu ana huruma sana kuliko hasira. Na ndio maana ukaona Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye huruma. Haikusema Bismillahi shadidil iqabi dhuntiqami. Bismillahi shadidil iqabi dhintiqami, kwa jina la Mwenyezi Mungu mkali wa kuadhibu mwenye kuangamiza. Ingawa nayo ni sifa yake. Kwa mfano wasema hasira ziko nyuma, huruma iko mbele. Na kama ingekuwa Mwenyezi Mungu hana huruma, dunia isingekuwepo tena. Kwa mujibu wa aya, walau yuakhidhu Allahu an-nasa ala ma kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Kama ingekuwa Mwenyezi Mungu anawapatiliza watu kwa wanao ya chuma, asingebakisha katika ardhi hii kinachotembea hata kimoja juu ya mgongo wa ardhi hii. Sasa wanaotaka Mungu awe na hasira zaidi kuliko huruma, manake hawautaki tena ulimwengu wala wenyewe hawajitaki. Bora hivi hivi tuende na huruma, chombeza chombeza, mtu awahi kutubu na nini, ikifika siku ya siku tuhukumiwe. Ngoja nikupe mfano mdogo sana. Wanafunzi wanafanya mtihani, alafu ule msimamizi wa mtihani kila akizunguka anaona kila mmoja yale maswali kama ni physics au mathematics hawayafahamu, anajibu sivyo. Atabonyeza kengele ya kumaliza mtihani au atasubiri mpaka mtihani umalizike? Ingawa anajua kama hapa hapana atakayepasi hata mmoja, lakini hawezi kwambia nyie mnafeli tu, ngoo mtihani umekwisha. Hafanyi hivyo, hiyo si busara. Na mawazo haya yanazaliwa na watu wenye misimamo mikali. Ndio wale ambao mara wasema ukafiri utatutawala, tunijifunge bomu mimi nikajiripue Marekani, si nifanye hivi. Ndio unapata Al-Qaeda, unapata si Hizbu Tahariri, una hata wasalafia nao ndio hivyo hivyo tu. Wanaona kama vile Mungu mbona anachelewa? Ulimwengu huu wenu nyinyi si mmeukuta tu yake, mwacheni mwenyewe uendeshe, mnamtakia nini? Mapapara tu. Mabarzuli bado wapo, wasagaji bado wapo, bora dunia hii ishe. Utaimaliza wewe, umeiumba wewe. Wewe fanya yako, jitahidi kutoa mawaidha, kemea watu, tengeneza utaratibu, lakini usiingilie uendeshaji wa ulimwengu huu. Si mali yako, ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.